Amesikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa, tiini amri hiyo.
Sasa somo la leo ni mwendelezo, linasema vizuizi vya ustawi wa familia sehemu ya pili. Leo tutaangalia kuna kitu ambacho amekiita kizuizi cha pili, amekiita kutumia vifaa vya kielektroniki kupita kiasi. Nadhani jana pia tuliligusia sana mambo ya kuwa busy na simu, mambo ya kuwa busy na laptop, mambo ya kuwa busy na mitandao, mambo ya kuwa busy na vitu mbalimbali, lakini nyumbani kwako mko wote lakini hamko pamoja. Unajua lile fungu la kwenye Zaburi 133 anasema tazama jinsi ilivyo vema kupendeza ndugu wakae pamoja. Tena kwa nini? Kwa umoja. Mnaweza kuwa pamoja lakini hamna umoja. Mnaweza kuwa mnalala chumba kimoja lakini hamna story. Kuna taarifa za watu wengi. Pastor, kuna taarifa za watu wengi ambao wako ndani ya ndoa lakini wamegawana vitanda. Huenda hata miongoni mwa ninyi mnaoniangalia huko na kunisikiliza, huenda ninyi ni miongoni mwao. Watu wazima mlioana leo hii chumbani kwenu mmegawana vitanda. Kibaya zaidi kuna ambao wamegawana hata vyumba. Mtu kahama chumbani kwake kahamia chumba cha watoto. Anasema hivi, kwa jina la Yesu leo rudi chumbani kwako. Haleluya, rudi. Ugomvi hailipi. Sasa hii mifarakano ya kukaa ndani ya nyumba lakini hamna umoja. Nini ambacho kimepelekea mambo yakadorora? Jana tuliangalia kisa cha mtu anaitwa Paulo ambaye alikuwa busy, anapanda vyeo, anapata mshahara, maisha yanakuwa mazuri, lakini akawa busy na majukumu mpaka mke wake akafanya nini? Akajiua. Mtu mmoja anaitwa Martin Luther, si mnafahamu eh? Mpigania haki za Waamerika wote. Ya kuna kitu mmoja ameeleza kwamba muda fulani, siku fulani alipokuwa busy na hiyo mikutano yake, anatoka kwenda huko na huko na huko na huko. Siku moja wakati asubuhi amejiandaa kutoka, akaona asubuhi kabisa kumeshapambazuka, akaona mke wake amewasha taa. Alafu anamulika chini ya meza, anamulika chini ya viti, anamulika chini ya uvungu. Anamwambia, what are you looking for? Unatafuta nini? Akamwambia, natafuta upendo wa mume wangu uliopotea. Habari ya saizi. Kwa kwanza kidogo atulie kidogo. Akamwambia, what do you mean? Akamwambia, you have been too busy na mambo yako mpaka asema upendo wako ufanya nini? Akasema ikabidi kwanza aweke vitu vyake chini, arudi atulie, aseme kumbe upendo wake nyumbani ufanya nini? Umepotea. Sasa jioni leo nataka tulifuatilie tatizo, siri ya kujenga urafiki kwa familia. Sasa naomba sasa mnifuate kwa makini sana, maana hata hivyo sitachukua muda mrefu. Siri ya kujenga uhusiano ndani ya nyumba ambao kila mmoja anakuwa hayuko tayari kupoteza. Yaani mnajenga bondi, mnajenga uhusiano, mnajenga intimacy, mnajenga upendo, mnajenga unity, umoja, mshikamano, maelewano, kumisiana, ambako hakuna anayekuwa tayari kufanya nini? Kupoteza. Yaani kila mmoja anaona kwamba ni gharama kumkosa huyu, ni gharama kumpoteza huyu, kwa vile ambavyo mmejenga urafiki. Niliambia kwamba kwa habari ya wale wanaoana, kwa sababu watu tunakutana ukubwani, the way mlivyochumbiana, mkaongea vya kutosha, mkaaminiana, mkabadilishana mapenzi, mkabadilishana viapo. Anasema mnafunga fundo. Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 24 fungu la 5, anasema mtu atwaapo mke mpya asiende vitani pamoja na nini? Na jeshi, wala asipewe kazi juu yake yoyote. Wachumba mliopo hapa mnasikia vizuri eh? Kwamba mtu akioa mke mpya kama kuna vita haendi, alafu asipewe kazi juu yake yoyote, akae faragha nyumbani mwake mwaka mmoja nyumbani mwake. Kazi yake nini? Apate kumfurahisha mkewe aliyemtwaa. Haleluya. Kwa muda gani?
Mwaka mzima. Yaani tangu mmefunga ndoa, kama ni kazini wanakupa likizo ya mwaka. Kama wewe ni mwanajeshi vita huendi kupigana. Unakaa nyumbani, na sio nyumbani, unakaa faragha. Hivi faragha ni wapi? Ni sebuleni? Ni wapi? Chumbani. Very serious, chumbani mwaka mzima, chumbani. Kazi yako nini? Kumfurahisha mke uliyemtwaa. Wanandoa, haleluya. Unajua Mungu ni Mungu wa mapenzi, Mungu wa mahaba. Mungu anapalilia ndoa. Haleluya. Sasa nini lengo lake? Ni kwamba watu hawa wajenge intimacy, wajenge mapenzi, wazoeane, wafunge fundo imara la mapenzi na mahusiano kwa mwaka mzima, wazoeane. Siku moja akitoka tu dakika mbili, mwenzake, uko wapi? Nashindwa kula. Unaona eh? Kwa sababu kamzoea. Lakini kama tu mmekaa tu, wewe unaoa Jumapili. Kuna mtu fulani siku moja hapo Kariakoo hapo nikamkimbiza hivi asubuhi. Nimemfungia ndoa Jumapili. Pastor. Jumatatu asubuhi namkuta Kariakoo yuko na mfuko ya hela. Nikamwambia wewe, basi wewe pastor, maisha magumu. Nikamwambia toweka. Kimbia haraka. Mke wako sema yuko huko. Jumatatu asubuhi, the first night. Are you serious? Wachumba mliopo hapa mnaangalia vizuri. Nitakukimbiza hivi mchana kwa upe, tena kama na kiboko. Sipendi ujinga, sawa sawa eh? Ndoa sio kitu cha mzaha mzaha hivi. Kwamba unaota hapo hapo unasema yuko hapo. Kuna mtu mmoja wakati nikiandaa kwa ajili ya ndoa kamwambia okay, wewe uko kwenye machimbo kule Ulyankulu. Mke wako yuko hapa Dar es Salaam. Mmepangaje? Ukishamuoa mtaanzaje kuishi? Akaniambia pastor, na mpango, nikishamuoa nampeleka Tarime kwa mama kwanza. Mwaka huu. Nikamwambia katika vijana wapumbavu nimegundua huyu. Yaani unamuoa ili umpeleke Tarime kwa mama kweli? Nikamwambia ndoa yako sikufungii kwa ujinga huu. Sifungii ndoa, wewe bado huna akili, rudi ukaanze upya. Yaani unaoa alafu umpeleke kwa mama, mama ndiye anayemuoa. Sasa mnavyoanza itategemea kwamba je, bondi yenu ya urafiki, bondi ya upendo itakwendaje ili siku mkiwa kwenye ndoa, hata mwenzako akikosea, jinsi ambavyo umejenga fungamano na umemweka kuwa sehemu ya maisha yako, ni sehemu ya mwili wako, hata akikosea unapeta tu kwamba okay, it's okay, usijali, ni bahati mbaya. Unajua kuna watu hapa kesi ndogo tu anashupalia. Mama mmoja wakati sisi tukiwa wadogo, Dr. Machibya, ilikuwa saa 2 hivi jioni. Babangu alikuwa mwalimu mkuu kwenye shule fulani hivi. Tukaona mke mmoja wa mwalimu akaja nyumbani kwetu. Kafuka na kanga akaingia ndani. Ni awaita mama mjema, mama mjema. Yaani mamangu mimi. Ana wasiwasi. Akasema leo naomba nije kulala huko. Mama akamwambia we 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 we. Nini kwani? Akasema mama, nimevunja chupa ya chai. Na chupa mpya mume wangu amenunua juzi. Leo bahati mbaya watoto wamevunja. Najua leo hapo hapakaliki. Akamwambia chupa ya chai. Akamwambia mama usitie chupa. Asema juzi nilikuwa nimebeba mboga hivi nimeshika na kiberiti kipya. Kwa bahati mbaya kiberiti kikaponyoka kikatumbukia kwenye maji. Makofi haya. Akasema sasa kiberiti makofi manne. Je, chupa ya chai? Sasa yani kuna ndoa ambazo yani hakuna simile. Jambo dogo tu linafanya kuwa kwa sababu hakuna upendo. Mtu unayempenda huwezi ukaanza kumpiga piga. Hata kama akikosea unamsamehe. Hata kama hajakosea umesha. Unasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumzia nini chanzo cha kukosa ustawi wa upendo nyumbani, ni jinsi mnavyoanza. Mmejenga uhusiano kiasi gani? Kwa hiyo mmekuwa marafiki kiasi gani? Sasa tuje sasa katika habari hiyo, ni habari ya mume na mke walioana katika msingi ambao Mungu aliyoagiza, wakajenga fundo la urafiki, wakajenga mahusiano ambayo fundo ambayo yule mwovu kamwe hawezi kufungua. Akija tu akishika, sasa ili fundo gumu sana ili siwezi kufungua hapa, anaondoka. Lakini kuna ndoa zingine kafundo yani kako tu hivi. Ukashika tu ndoa hamna. Yani teke moja tu ndoa huko. Hasa sasa tuangalie sasa uhusiano wa wazazi na watoto. Ustawi wake unadorora vipi? Urafiki wa wazazi na watoto.
Yale tumeangalia mpaka nikasimulia habari ya kisa ile ile ya mtu kuwa na kazi nyingi kupita kiasi ambacho hufanya mpaka mzazi sasa watoto wasimkumbuke. Lakini nataka tuangalie kwa nyuma zaidi. Kuna sayansi ambayo imethibitishwa kuwa sahihi kwamba urafiki wa wazazi na mtoto haujengwi kizaliwa, hujengwa tangu mimba inapotungwa, sawa sawa, tangu akiwa tumboni. Na mara nyingi mama aliye mjamzito anahitaji uangalizi wa pekee na kupetiwa petiwa, na kamwe mume usiruhusu mke aliye mjamzito kukereka, kuchukia, kununa, kupata msongo. Inamwathiri mtoto aliyeko wapi? Tumboni. Na nikasema kwamba watoto wengi jinsi walivyozaliwa, jinsi ambavyo walivyo ni matokeo ya ambavyo mahusiano yalikuwa wakati mtoto akiwa tumboni. Lakini sasa twende mbele zaidi. Mama yeye mtoto yuko tumboni na ni ushahidi kwamba yeye ndiye kamzaa. Maana hata siku ya kumzaa yeye ndiye kaingia leba. Kuna sasa wa baba huwa hatuingii leba. Ila kuna baadhi ya nchi nilifurahi kusikia rafiki yangu mmoja yuko pale Morogoro, alienda kusoma nchi fulani, wakiwa huko huko nchini kwenye hiyo nchi na mke wake aka conceive, akashika mimba. Mume yuko masomoni na mke wake, mke akashika mimba na siku zikafika za kujifungua. Akidhani kwamba ni huku Swahilini, akampeleka hospitali kujifungua. Akafika akabidhi pale, huyu huyu anashuka na uchungu, yeye anataka aondoke akimbilie darasani. Nesi akamwambia, "Where are you going? Unaenda wapi?" Akamwambia, "Naenda darasani." Anasema, "Darasa lako leo liko wapi?" Liko hakuna kuondoka hapa. Akamwambia, lakini sijui. Akamwambia, "Nipe simu ya mwalimu wako." Akampigia simu kwa akamwambia, "Huyu mwanaume ni mwanafunzi wako." Anasema mke wake yuko leba. Akamwambia, "Ah, kama ndivyo mtihani wake tunamwahirishia akae." Ni sheria ya nchi kwamba mwanaume ushuhudie mke wako akijifungua uone kwa macho. Tena anayepokea mtoto ni nani? Baba, ili ujue uchungu wa nini. Lakini wabongo, mke ana uchungu, unampeleka hapo Aga Khan, alafu unapanda Abudi Morogoro, alafu unapiga simu, tayari au bado? Hivyo kile ni kifo, sawa sawa. Kile ni kifo, leba ni mawili. Mtu aingia rudi hawa si. Kwa hiyo anasema kwamba wanasema wanaume wanaambiwa akae pale ili uone mziki wa kujifungua, uone uchungu, ili siku mke wako akikwambia mume wangu hapa panauma, unamwambia naelewa. Ule mziki wa siku ile niliona kwa macho, naelewa. Lakini siku hii wanaume unakuwa huna kwa sababu haushiriki, you don't share maumivu yake. Sasa anasema je, mwanaume atajengaje urafiki na mtoto ili mtoto ampende na kumthamini? Sasa Mungu ameweka saikolojia ya pekee sana. Watu wengi hawajui kwamba mtoto aliye tumboni japo hazungumzi wala haiti baba nikusikia huko, lakini kuna communication ya ajabu sana. Hebu naomba unifuate kwa makini. Nilikuwa nchi fulani wakati nikifanya masomo yangu, tulikuwa na mwanafunzi wa kike ndio tu ameolewa, na yeye alikuwa pale anasoma. Alikuwa ni mjamzito, mimba ya mkubwa kabisa ya miezi 7 hivi. Sasa kwa sababu ajua kama mimi ninafuatilia masomo ya saikolojia, akaniambia, "Pastor, najua unafuatilia masomo ya saikolojia. Hebu nisaidie. Jambo hili limekuwa la ajabu kwangu." Anasema mimi niko hapa lakini kwetu ni mbali. Akasema napigiwa simu na watu wengi nikiwa hapa chuoni, lakini sijaelewa kwa nini mume wangu tu akinipigia simu. Yaani sema wengi wengi wanapiga simu lakini haina shida. Lakini mume wangu tu akinipigia simu, hata iwe ni usiku wa manane, mtoto tumboni anaruka chap, alafu anaanza chip, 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 chip. Yaani atacheza tumboni kwa simu. Yaani nikishasema tu hello dear, anasema hello dear, tayari mtoto anasema, mtoto nikasema why? Kamwambia yes, you are right. Na hiyo kisaikolojia inakubalika kwamba kuna connection kati ya baba aliyemzaa hata kabla hajatoka akiwa mbali. Kwa sababu kwamba huwa ninashangaa watapiga simu watu wengine, lakini akishapiga tu simu baba yake, mtoto lazima akurupuke huko aliko tumboni, lazima acheze. Kamwambia sasa mfundishe baba hata kama yuko mbali kuongea na mtoto wake. Haleluya. Na watu wengi hapa hapa hawajui. Ndio maana nilikuwa naangalia hapa kama naweza nikapata ndoa changa hapa. Kuna ndoa changa hapa.
Sitaki nisumbue ndoa za wazee hapa, utasija wakani. Afu leo hakuna ndoa changa. Wachumba. Hebu naomba wale wachumba msimame, kila mtu na wa kwake. Naomba msimame haraka haraka. Simameni haraka haraka. Simameni haraka haraka wachumba ambao mpo hapa. Msiogope. Kama tu mnaonea aibu uchumba wenu uje ndoa. Simameni haraka haraka. Kadari, mbona usimame bwana? Wewe vipi? Jamani, wapeni amina. Ya. Hebu naomba mje hapa. Mje hapa mbele. Leo yamewakuta. Naomba mje hapa haraka haraka. Bwana Kadari, unaona mkono wako unakusumbua si, lakini njooni, njooni, kila mtu asimame hapa mbele na kwake. Hakikisha mchumba wako anakuwa hakika anakuwa kushoto. Ndege, mbona umekimbia huko bwana? Hivi vitu vitoe hapa kabisa. Hebu vipange hapo visije vikaribu picha yetu. Sasa sogea kidogo hivi na kwako. Sasa kila mtu na kwake, msogeleane. Jamani, hawa ni wachumba, ndoa zao bado sawa eh? Kwa hiyo kama ninge Rasford kwa leo nimekusubiri mpaka leo nimekupigia simu, Rasford uko wapi? Sasa leo umekuja tena peke yako au mwenyewe yupo? Hayupo. Oh. Sasa bado hamjaoana. Kwa hiyo kuna mipaka ya kugusana, si ndio? Ya kuna mipaka. Sasa hapo Mungu atakapojalia, najua mke akiwa mjamzito ni kipindi cha baba kuwa karibu mno na nani? Na mama. Kwanza epuka mno kumkwaza. Anasema siri kubwa ya afya ya mtoto, baada ya kuwa umeshazingatia yale mambo yote ya lishe, ulaji wa mama mjamzito na kila kitu, bado kuna ulaji wa ziada, ulaji wa mapenzi. Yaani kumchekesha. Anasema mama mjamzito atakiwa kwa siku acheke mara nyingi tu. Yaani awe mtu wa kucheka tu. Mara umemchekesha mpaka anagaragara chini. Mtoto ndani ya tumbo kwatu anakuwa vizuri. Lakini ukimstress ukampandisha hasira, mtoto ambaye kuliko tumboni linasema huyo anayemkwaza mama, siku nikitoka ama zake ama zangu. Anasema unajenga uhusiano mbaya. Anasema unapomkemea kemea nini wewe shauri yako. Anasema akikasirika mtoto tumboni ana note. Anasema somebody is troublesome. Kuna mtu mkorofi huko wale wake siku nikitoka. Alafu sauti yako anaijua na wewe hujui. Alafu anasema kwamba mtoto akiwa tumboni hivi, mtoto huwa anaanza kucheza akiwa na miezi mingapi? Wataalamu mko hapa? Haraka haraka mseme. Miezi mingapi? Kuanzia 6. Sasa doctor anasema mtoto akianza kucheza, baba usikae mbali. Mtoto akishacheza mama mwite, mwambie baba njoo njoo njoo, anacheza. Alafu anaanza kucheza sasa. Unamwambia huyu huku. Huyu huku. Sasa kama angekuwa mke wako sasa ningekwambia jinsi ya kufanya. Yes, hajawa mke wako sasa. Na leo pasina mtu mwenye mke wako ndio achanga. Ndio shida ya somo la leo. Sasa anasema unaanza kumtrain, unamshika huko, unashika, alafu anasema ukiona amezidi sana, unaambia sasa baby, it's time to sleep, right? Ni muda wa kulala sasa, tuagane. Bye. Unamwaga mtoto akiwa wapi? Anasema unapomsalimia mke wako, mtoto naye alikuwa tumboni kufanya nini? Naye unamsalimia, ongea tu kama vile huna akili nzuri hivi. Unawekeza kitu ambacho wewe hujui. Hata unapotoka kazini ukija kwa mke wako mjamzito, ukishamsalimia yeye, ukamhagi, ukambusu. Sasa leo tena siwezi kuambia mbusiane, hamjafunga ndoa, ndio shida yenyewe. Asema ukishamhagi mke wako ukambusu, alafu anza kushika tumbo lake, unatafuta, unamsalimia mtoto, unamwambia nilikuwa kazini, nilikumisi mtoto wangu. Are you okay? Lazima tu utasikia. Yaani utasikia tu akipiga makonde, akirusha ngumi, anasema baba niko poa. Anasema huyu akizaliwa marafiki hivi. Lakini sema kama Mama kila siku unamzoza, na ukija kila siku unamtukana, unamgaragaza, mara akimbia kwa jirani, mtoto anasema mtoto ana noti, alafu linazaliwa toto lina hasira, alafu ni likorofi. Tunaanza kujenga kizazi cha wakorofi tangu akiwa wapi? Akiwa tumboni. Asema ni katika mazingira hayo ambapo utakuja kuleta duniani kizazi cha mtu. Anasema huyu alianzia wapi? Anasema labda babu yake, sio babu yake, hapa hapa kwenye mahusiano ya nani? Ya watu. Sasa nisisumbue, naomba mrudi, na Mungu abariki sana wachumba mlioko katika semina leo. Kwa hiyo kama tunapozungumzia uhusiano huu, asema kwamba hatimaye sasa mtoto akizaliwa, wanaume wengi wanasema mimi mtoto mdogo siwezi kumgusa, naogopa, naona kinyaa, mpaka kuekue kidogo. Ha? Mbona kumzaa hukuogopa? Leo unaogopa kumshika. Na kama nimefika familia moja Edabuhatwa, nikakuta familia hii, mama anasema mimi mume wangu ameniambia mchana ni zamu yangu nimnyonyeshe tuze, usiku kumbadilisha pampasi na nini ni kazi nani? Ya baba. Mama naye apumzike. Lakini kuna vidume mingi hapa, midume kubwa zima, kazi kupiga tu usingizi tu. Unalala tu. Mke ndiye mke, baba fulani, mbona yule mtoto anasumbua? Anasumbua nini? Atalala. Yani it's none of your business. Mwanaume ambaye hujali. Bwana jogoo. Unajua jogoo kazi yake kuzaa tu, sivyo? Hata kumwambia jogoo watoto wako wako wapi? Anafia sina habari. Jogoo. Na kuna wanaume wengi kazi yake kuzaa tu, haendi zaidi ya kuzaa basi. Lakini mwanaume ambaye anayejali, unafuatilia, anasema unajenga urafiki, mtoto unambadilisha pampers, mtoto wewe ndiye yale ambayo yako ndani ya uwezo wako fanya, unajenga uhusiano ambao mtoto akiwa hata akianza kukua amejenga urafiki na baba, amejenga intimacy na baba, amejenga hata akisikia baba anauma mara moja. Ndio maana utakuta kuna vizee vingi kijijini huko. Tuseme tu ukweli. Kijijini kama baba na mama wapo, nani ambaye wakisema nauma watoto wanakimbilia? Mama au baba? Atuseme tu ukweli. Sema jamani, leo hali ni mbaya. Nani? Baba. Okay. Aende hapo kwenye zahanati hapo akaangaliwe. Lakini anasema mama, anasema anasema labda ni zile operation, si ndio za uzazi. Hebu nauli aje hapa. Mama huyo anaenda Mwanza mjini, anapanda pipa wapi? Ti. Watoto wanaanza kumchunguza, kuchunguza afya yake. Baba anaanza kula joto ya jiwe. Sababu baba hakujenga urafiki na nani? Sasa kwa hiyo kwamba katika mazingira hayo wazazi wanajenga urafiki na watoto. Anasema huu ndio urafiki ambao unafanya familia ishikamane, iwe na umoja, iwe na ushirikiano, iwe na kumisiana. Yaani mmoja akionewa wote wanaumia, mmoja akiumia wote wanaumia, wote wanajisikia vibaya. Ndio maana katika familia zetu bado kabisa, bado kabisa. Juzi ile niliwaambia kwa nini katika nchi zetu hata kama tungefungua vile vituo vya kulea wazee, wana Waafrika watoto hawatapeleka nani? Wazazi wao. Kwa nini? Ha? Yaani watoto wa Kiafrika, pastor, baba yao amezeeka, mama yao, afu waone anapotezea muda, wampeleke wapi? Kwenye kituo cha kulea wazee hawampeleki. Kwa nini? Kwa sababu wamejenga bondi ya pekee sana. Hata akipelekwa pale kama ni kwa sheria itabidi nao wahamie wapi? Nimefika mara nyingi, nyinyi ambao mko pale Muhimbili mnajua, nimepita juzi kwenye hospitali gani pale, nikakuta hapo pale nje watu wamelala pale nje, kwa sababu ndani haruhusiwi kulala na ndani wana nini? Wagonjwa. Nikakuta familia moja wamelala pale, wako hapo wakamwana mabinti na wafahamu. Nikawauliza mbona, wakasema mama yetu anaumwa. Wengine ni mama yao mkwe, wengine ni mama yao mzazi, bibi kizee wa miaka zaidi ya 80, lakini amewatoa wale wamelala hapa, wanataka kujua hali yake mpaka apone, sababu amejenga nini? Bond. Lakini kwa ndugu zetu katika nchi zingine anawapotezea nini? Wanamweka huko, afu anakwenda kumwangalia kwa masaa. Kwa masaa tu ya kumwangalia.
Na hata siku akifa anazikwa kwa nini? Sasa nilikuwa naangalia nani moja wakati nikisoma mambo ya saikolojia, binti moja akaja kumwangalia mama yake kule kwenye kituo cha kulea wazee. Anamwambia, "Mami, when you die, who will take your car? Mami, when you die." Anaanza kabisa kumuuliza, ukifa nani achukue kipi? Tuambie haraka haraka. Hivi kwa familia zote hizi kabisa unaweza kumwambia mtu hivyo kwamba mama ukifa tunafanyaje? Si utaona kwamba wewe huna akili. Ya mzee mmoja alikuwa anaumwa wakati niko sehemu fulani pale Temeke. Alizidiwa, akalazwa. Amezidiwa kabisa. Familia wakaona kwamba mzee atafanya nini? Nadhani hasa maisha yake, hasa watoto wake wakakusanyika pale, mtoto mzee yuko pale kitandani, yuko hoi. Wakaanza kujadili. Naona hali ya mzee inaelekea ukingoni, tuseme tu ukweli. Hivi ikitokea basi tunampeleka wapi? Tunamzika wapi? Sema tumzike hapa mjini, akasema hapana, tumpeleke. Akasema kwani aliwahi kusema chochote? Okay, tutaamua mwenyewe tutumzike hapa. Bana, baada ya wiki mbili yule mzee hakufa, akafufuka. Sasa kumbe aliwasikia. Siku moja akaita kikao. Akamwambia, sikilizeni. Siku wakati mnapanga mipango ya kunizika niliwasikia. Sasa nawaambia hafi mtu hapa. Hafi mtu. Na kama mimi ndio baba yenu nataka niwaambie. Kwa kuwa niliwasikia, mtatangulia mtaniacha. Alafu unajua niliogopa. Wale watoto wajua walikufa. Ndani ya miaka yule mzee alikufa ndani ya miaka hii. Lakini wakati anakufa watoto wake wote watatu walikuwa wamekufa. Niliogopa. Walikufa hapa tama, sio kama tuliwazika vijana kabisa wakafa. Yeye alikuja kufa, wameshakufa wote. Na yeye wala hakukaa muda mrefu, lakini ndani ya miaka miwili walikuwa wamekufa wote, naye ndio akamaliza akasema, niliwaambia mtaniacha. Mtaniacha. Sasa kwa nini mpaka ifikie uwalani watoto? Kwa nini? Wajua kama kuna urafiki, kuna mapenzi, kuna mahusiano ambayo yamejengwa tangu utotoni, yanafanya familia iwe na ustawi. Hata kama watu wametawanyika, lakini bondi yao ni imara kweli kweli. Na mara nyingi nimeona kuna kipindi kabla mama hajafariki, wakati ule anaumwa, kuna siku sisi tumetawanyika kweli kweli. Tumezaliwa ni maimba, tuko 7 wa kiume na 5 wa kike. Kuna siku moja tulipigiwa simu usiku kwamba mama hali yake kule Tanga ni mbaya. Tukahangaika kweli kweli. Kumepambazuka, wengine tuko Dar es Salaam kama familia 4, wengine wako Mbeya, wako Mwanza, wengine wametawanyika, wako Arusha. Lakini kufika kesho yake jioni kama saa 12, watoto wote wa kike, wanne wote, watoto wanne, watano wote wa kike walikuwa hospitali ya Bombo, wamezunguka kitanda cha mama, wote wa kike wameenda. Kwa njia gani? Kwa bajeti ipi? Lakini kulipokucha tu wao wakaanza. Wa kiume tulikwenda baadaye. Wa baba mjambo. Yaani wakatoka wote. Yaani inafika jioni just hardly 18 hours baada ya kupewa habari ya mama anaumwa walikuwepo. Sasa huu urafiki unaojengwa ambao ndio nasema vizuizi vya ustawi wa familia, kwamba ili familia istawi iwe na bondi imara, iwe na urafiki, iwe na umoja, iwe na mahusiano, yatakiwa yajengwe tangu mwanzo, tangu utotoni, sio tu urafiki unaokurupuka. Wazazi wengi wa kiume mpaka mtoto akishaanza kutoza tokeza amepata division 1 ndio anaweza kutembea kifua. Mwanangu huyu kapiga 1 anaenda PCB. Nataka kila mtu ajue kama huyu ni mwanao. Lakini kama amepiga amezungusha kama mtoto amepata 0, mtoto akuuliza, sasa mzee nani hivi mwanao sasa vipi? Ameshamaliza form 4? Sema ameshamaliza. Matokeo yake hapo, sema si kwa kweli mwaka huu sijaona matokeo yake. Kwani yuko wapi? Anasema alikuwa hapa, sio kumbe yuko ndani, lakini anasema alikuwa hapa, sio ameenda wapi.
Sababu anaona shida kuconnect na mtu aliyefeli. Habari ya saizi. Lakini mpaka mtu akifanikiwa, then baba anataka kila mtu ajue kwamba huyu ni mwanangu. Je, ndio naona anasema kwamba mtoto akiwa mzuri ni fahari ya nani? Ya baba. Akiwa mpumbavu ni mzigo wa nani? Wa mama. Jioni leo hebu tuangalie kwamba katika familia yako mambo gani ambayo umeachilia yamesababisha familia haina upendo, familia haina umoja, familia haina ushirikiano, haina mshikamano. Kila mtu la kwake, huyu akiumia kaumia yeye, huyu akishindwa kashindwa yeye. Lakini kuna familia ambayo hata wakiwa watu wazima bado wana bond, bado wana uhusiano, bado wanasaidiana, bado wameshikamana, bado wanatafuta umoja. Nataka nikwambie hivi, jana tulifunza somo ile kwamba ni sababu ya shughuli nyingi ambazo zinazidi kiasi. Nataka tena niwaambie wote mnaonisikiliza na mnaoniangalia, kama wewe ni baba, kama wewe ni mama, una cheo kikubwa, umesoma sana, wewe una cheo kikubwa, una elimu kubwa, una utajiri mkubwa, nasema hivi, fanya kazi masaa ya kazi. Ikifika muda wa nyumbani, time for your family, go home. Hallelujah. Nenda nyumbani, kakae na familia yako, kaa na mke wako, kaa na mume wako, kaa na watoto wako. Jenga umoja wa familia, jenga upendo. Nikawaambia hivi, wale ambao mna kisingizio cha kazi, huna muda na familia, kazi hutazimaliza. You will never finish the work, instead the work will finish you. Habari ya jioni. Nimewambia sasa, fanya kazi tu kwa muda. Kazi hii hakuna aliyeimaliza, maana kila mtu anafanya tu sehemu yake. Kwa hiyo katika kazi zote tunazofanya, tusio kama yule Paulo aliyesimuliwa kwenye kisa cha jana. Kwenye kazi zako zote tenga muda wa kutosha, kwa sababu mwisho wa siku wanaohusika na kwa ukaribu na wewe ni familia yako. Ninyi wote ni mashahidi, hata pale ambapo viongozi wakubwa labda anapoumwa pengine akazidiwa sana, mnashangaa hata wale ambao mlikuwa hamuwajui sasa wanatafutwa, kwa sababu ni nani? Ndugu zake, watoto wake. Asema watoto wake wako wapi? Ambao hata mlikuwa kabisa hamjawahi kuwasikia kabisa, wanaitwa. Maana mwisho wa siku watu wanasema urafiki unazidi udugu, lakini urafiki una mipaka. Sawa sawa. Watakaoamua kwamba azikwe wapi, apelekwe wapi, nani? Ni ndugu wataitwa. Kwa hiyo jenga urafiki na familia yako, jenga urafiki na watoto, hata wakiwa wakubwa, mjenge intimacy, mjenge mahusiano ambayo yatadhihirisha hata watoto unapowapa maonyo kwamba hivi ndivyo Bwana asemavyo. Hata wazazi wengi tunakosa nguvu ya kuwalea watoto katika njia ya Bwana iwapasao, kwa sababu tumepoteza trust yao, tumepoteza kuaminika kwetu kwao. Mtoto alishakutema tangu siku nyingi kwa sababu hauko karibu naye, alishakuondoa. Hata ukimuonya ni kama vile unaingilia mipango yake. Juzi nikawaambia kwamba kile kisa cha Ibrahimu na Isaka, Ibrahimu akiingilia mipango ya kuoa kwa Isaka halikuwa tukio, ulikuwa ni mfumo wa maisha na urafiki kati ya Ibrahimu na nani? Na mwanae Isaka. Walikuwa wakiongea kirafiki kila mara, wakidadisiana, wanaongea, wanahojiana, kiasi kwamba wakajenga urafiki mpaka mtoto mwenyewe akasema kwamba mbili mambo yangu yawe salama ayasimamie nani? Baba. Hasa wewe mtoto wako hamna uhusiano. Binti mmoja akaniambia, "Pastor, wazazi wangu wamenikwaza." Binti alikuwa binti mrefu, mrefu mwembamba, alafu akitembea anabwengela bwengela hivyo, mrefu kweli kweli. Akamwambia wazazi kwamba wazazi, sasa nimeamua, nimepata rafiki, nataka nimlete nyumbani. Sasa akaja Jumapili moja na kamchumba kake. Kamchumba kake kafupi. Alafu kamejazia. Alafu kanavalia suruali hapa. Alafu kana dunda. Kakaingia nyumbani. Sasa yule baba wa binti alipokangalia kale kajamaa na kanaishia kwenye ziwa la mchumba wake. Huo ndio urefu wake. Kakakaa kwenye kiti kwa ujasiri. Kamfunga tai yake imeshuka mpaka hapa. Haleluya. Sasa wakati binti anatoa utambulisho, baba yetu anakaangalia kale kajamaa kalivyokaa pale. Mwisho akaingia ndani akamwambia, yule sababu njoo hapa. Akamwambia, hii mbegu mbaya unapeleka wapi? Sasa wewe mbegu mbaya ya kwako, ya kwako. Hii mbegu mbaya unapeleka wapi? Sasa tangu lini mtoto akajua kwamba hii ni mbegu mbaya? Hamuongei, hamna mazungumzo, hamna urafiki. Tangu lini ulimwonya kwamba wa hivi kabila hii tabia hii, elimu hii kwangu. Mjenge kwanza urafiki, umconvince. Ukiingia tu ukubwani ndipo una storm in katika mipango yake, atakutema, atasema no. Mama, mbona unaingilia mipango? Jenga urafiki na mwanao, akuamini, akuambie mambo yake, akuambie siri zake, akushirikishe kwenye mambo yake, ili upate fursa ya kumshauri katika njia impasayo ambayo hataiacha mpaka atakapokuwa mzee. Haleluya. Jioni leo tena nawalika wazazi ambao tuko hapa, huenda kuna mahali fulani mmekosea, usife moyo. Mungu anajua kusamehe. Mungu anajua kuelekeza. Huenda kama vijana kuna mahali ambapo unasema kwa kweli hapa sikujua kwamba napaswa kujenga urafiki wa hivi. Usife moyo, bado fursa ingalipo. Kama unatamani Mungu afanye kitu kwa ajili ya maisha yako, Mungu afanye kitu kwa ajili ya familia yako, ili aondoe vizuizi vya ustawi. Huenda familia imedorora, familia haina umoja, familia haina urafiki, wala hamisiani, lakini nataka Mungu arejeshe bond iliyo imara. Hebu simama tuombe, simama tuombe jioni leo. Simama tuombe. Lakini jioni hii nina tena neno la pekee. Hili ni juma la maombi ambalo limetuelekeza katika kufanya matengenezo. Huenda unatamani Mungu afanye kitu zaidi katika maisha yako. Huenda kuna mtu hapa ambaye tangu katika safari yako ya ujana au katika maisha yako, huenda labda ni mgeni au kwamba kitu fulani labda kilitokea. Na mimi huwa siwezi nikafanya juma la maombi bila kutangaza ubatizo. Huenda katika wiki hii ya maombi wanatamani, pastor, mambo haya yamekuwa ni makubwa na mimi nimetamani mno katika safari yangu. Natamani hata siku moja, natamani sasa nifanye hatua kubwa zaidi ya kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wangu. Sijui ulikotoka, sijui ulikopitia, sijui nini kilitokea, lakini natamani Mungu akupe. Na mimi siwezi kuacha kutangaza fursa ya ubatizo. Je, kuna mtu ambaye anatamani, pastor, tunapoelekea mwishoni mwa juma hili la maombi, natamani Mungu anipe fursa ya kufanya uamuzi wa kufanya naye maagano kwa njia ya ubatizo. Hebu nyosha mkono wako. Kuna mtu anayetamani ubatizo? Oh, wow. Sorry, mnaweza kuja hapa mbele. Je, yuko mwingine? Hii tu ni fursa ambayo nimeitangaza. Baadaye wazee watajua kwamba nini kinaendelea. Lakini kuna mtu mwingine anasema, au kwamba kuna mtu unayemjua ambaye amekuwa akiulizia ubatizo kama hivi hakuna ubatizo kanisani kwenu? Upo sasa natangaza. Yaani hatuwezi tukamaliza juma bila kutangaza fursa ya kubatizwa. Je, yuko mwingine? Je, yuko mwingine? Huenda mmekuwa katika mahusiano, unajua, huenda kuna watu ambao labda mko huku lakini mnakaa tu ndoa yenu hajakaa vizuri, lakini basi mmeshakaa hivyo kimazoea zoea. Unataka Mungu afanye kitu fulani ili aweke vizuri mambo ya ndani ya nyumba yenu. Kuna kitu ambacho unatamani hiki light kingekaa vizuri, unatamani kitu fulani maalum Mungu aingilie kati katika ndoa yenu. Hebu nyosha mkono wako. Kuna jambo ambalo sio kama ndogo, usinyoshe. Jambo kubwa ambalo unatamani Mungu aingilie kati kuhusu mume wako, kuhusu mke wako, kuhusu watoto wako, kuhusu ajira, kuhusu mapato, kuhusu uchumi wa familia yenu. Unatamani Mungu aingilie kati kwamba wiki hii isiishe, Mungu aingilie kati. Nyosha mkono wako. Yeah, kuna mtu. Bwana awabariki sana. Usione aibu. Unajua kila mtu ukisema kwamba hakuna jambo katika familia yako, wewe ni muongo na kweli haimo ndani yako. Maana sasa kuna kitu ambacho unatamani Mungu aingilie kati. Nyosha tu mkono kama wangu hivi nilivyonyosha. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Tushushe mikono yetu. Yule leo nina heshima kubwa kumwalika mchungaji Masunga. Naomba pasa ufike hapa. Pasa huyu jioni ya leo ametutembelea na ni yeye tu ambaye nimemchagua ili atatuombea. Pastor, tumesimama. Hawa marafiki wamejitoa kwa ajili, wanataka waanze maisha yao ndani ya Kristo kwa njia ya ubatizo. Labda sasa niseme kwamba kesho Ijumaa msikose kuwepo. Alafu mtakutana na viongozi tuone kama mtazungumza nao, tuone kwamba taratibu zitafanywa, kwa sababu ubatizo huwa unaandaliwa na kanisa. Lakini mimi nimetangaza. Jioni leo pastor utatuombea ili Mungu aingilie kati. Kila mtu katika hitaji lake, Mungu atujengee bondi ambazo zitafanya malezi ya watoto na ustawi wa familia uwe ni mahali watu wanaandaliwa kwa ajili ya uzima milele. Pastor akishaomba na mimi nitamalizia, itakuwa ndio mwisho wa programu yetu ya jioni ya leo. Lakini jioni ya leo pia nitambue kwa heshima kubwa kuwepo Kwa mmoja wa watu muhimu ndani ya kanisa hili, mwanasheria wetu wa kanisa katika conference hii, Mheshimiwa Tasinga yuko kati yetu, na popote mahali alipo apunge mkono wake. Yuko pale nyuma. Bwana kubariki sana Bwana Tasinga, karibu sana. Basi pastor, karibu utuombee. Kama una kaneno kaka kusema, alafu baadaye utuombee. Wewe ni mchungaji na lazima ukuje kwako kutubariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mambo haya ambayo mchungaji Mjema ameyasema yanakamilishwa na uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Upendo sio tu moja ya sifa ya Mungu, bali upendo ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kwa kumpokea kwa dhati kila siku katika maisha yetu, atayathibitisha haya ambayo mchungaji ameyasema, lakini na kutufundisha mengi ambayo pengine yeyote hawezi kukwambia. Kwa hiyo tunapoomba jioni ya leo, kwa ambao hawajaingia kwenye ndoa, wako walio kwenye ndoa, ziko ndoa zinazoyumba mahali kote, walioko hapa Mzizima ama wanaotazama katika mitandao, kumbuka kuwa upendo ni Mungu mwenyewe. Pendo lililopotea linarejeshwa na Mungu mwenyewe, na yeye anaweza kufanya na kuzidi. Tuombe. Baba yetu na Mungu uliye mwema, tunakushukuru sana kwa zawadi ya bure, zawadi isiyofanyiwa kazi, zawadi ya uzima wa milele ambayo wewe umetupatia kupitia Yesu Kristo. Jina lako litukuzwe sana. Tunaamini ya kwamba kupitia imani kwa Kristo hata jioni ya leo vilivyopotea vinarejeshwa. Mchungaji Mjema amesema mengi ambayo umemtuma kusema jioni ya leo, na mahali pengi tumepungua, lakini Bwana, wapi tunakimbilia? Tunakimbilia kwako ili tusiaibike milele. Tunaomba kwa mkono wako ulionyoshwa uweze kumsaidia na kumbariki kila anayesikia sauti hii. Yeyote anayeamini sasa hivi ya kuwa wewe ni Mungu na unaweza kurejesha vilivyopotea, huyo umpatie jioni ya leo. Mahusiano yanayoyumba uyasimamishe tena kwa mkono wako. Na kama kuna mahali popote katika wote wanaosikia ombi hili kuna uchumba uliouanzisha wewe Bwana na unalegalega, ukausimamishe na kuuthibitisha tena neno lako. Lakini kama kuna uchumba usiotokana na wewe kwa ajili ya utukufu wa jina lako, basi ruhusu huo nao ukome na uunganishe katika uchumba utokao kwako kwa ajili ya ndoa yenye baraka. Baba uliye mwema, tunaliombea kanisa la Mzizima na wote wanaofuatilia vipindi hivi. Wabariki kwenye changamoto zao. Ikiwa ni uchumi ukawainue, ikiwa ni afya ukawapatie, ikiwa ni amani ya moyo ukawapatie, ikiwa ni mahusiano ya ndoa yanayosumbuka kwa sababu ya matumizi ya mitandao ya elektroniki kwa sababu iliyopita kiasi, huko ukarekebishe. Lakini hata hivyo wako wachumba wametambulishwa hapa, wasaidie Bwana, wafundishe kufahamiana kila mmoja kwa mwingine, na wafundishe kukufanya wewe kuwa wa kwanza. Na waliojitoa kwa ubatizo, Bwana uwatunze na kuwapigania, wavushe mpaka mwisho. Mchungaji Mjema anapokwenda kuomba, maombi yake na haya niliyoomba, Bwana uyapokee na uyajibu sawa sawa na mapenzi yako. Ndivyo tuombavyo na kutumaini kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Baba mwema wa mbinguni, asante kwa ajili ya fursa hii uliyotupatia. Kwa maombi hayo mtumishi wako mchungaji Masunga Matusela, Baba, tumepatana kutafuta uso wako, ukaturehemu e Mungu wetu. Rejesha mioyo ya waume iwalekee wake zao, na mioyo ya wake iwalekee waume zao, na mioyo ya wazazi iwalekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwalekee wazazi wao, ili ukatujengee fungamano la upendo ambao utatujengea familia zinaoandaa watu kwa ajili ya uzima milele.
Basi Baba, bariki wote waliokuja. Pia Baba, kuna ambao wametoka kwa ajili ya ubatizo. Wewe ndiye unayejua maisha yao na kule ulikowatoa. Baba, tunaweka mikononi mwako. Wale ambao Baba wanaotamani kufanya maagano na wewe Baba, waweke katika mikono yako ili wakaone kwamba ni fursa uliowaletea kwa ajili ya wokovu. Kile Baba, kuna mtu hapa anakuomba kwa ajili ya jambo gumu ndani ya nyumba yake. Huenda mke wake amekuwa kwazo kwake. Huenda mume wake amekuwa kwazo kwake. Huenda malezi ya watoto yamekuwa kwazo kwake. Huenda misimamo ya wazazi imekuwa kwazo kwa kijana fulani. Huenda ugumu wa uchumi umekuwa kwazo kwa familia fulani. Huenda matatizo ya kukosa kazi yamekuwa kwazo kwa mtu fulani. Jioni ya leo Baba, tangazia kufunguliwa kwa watu wako. Kila mtu katika jambo lake Baba, ukamfungue e Bwana. Akajua kwamba nikiwa na Yesu nina ushindi wa kuaminika. Na waweka mikononi mwako watu wako. Tunapoondoka, kila aliyekuja akiwa na moyo uliovunjika akaondoka akiwa kifua mbele kwamba Bwana wangu nimemwambia naye amesikia, na kwa majira yake ataikidhi haja ya moyo wangu. Bariki watu wako, tunakuomba katika unyenyekevu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kila aliyebarikiwa na aseme amina. Amina.